من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, katika video iliyotangulia ambayo ilibeba caption inayosema Sheikh Yusuf Diwani Kikaangoni, video ambayo makusudio yake ilikuwa ni kumpa nasaha kakaangu Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia ndani yake nilikusudia kumkumbusha sehemu ambayo aliteleza, alighafilika, ili kusudi kumrejesha katika hali ambayo lau kama ingekaliwa kimya na yeye akainyamazia, kima chake cha ilmu kingedharaulika. Lakini kakaangu Sheikh Yusuf Diwani kwa mapenzi makubwa nilimpa nasaha, majibu aliyoyaleta ni majibu ambayo imenibidi nitoe tafsiri ya kwamba yeye ana kibri,
Ushakuwa nawe mwalimu siku hizi?
lakini pia napata tafsiri kuona Sheikh Yusuf Diwani hakosei, kila anachokisema ndicho, na ana ilmu kubwa, hakuna yeyote anayeweza kuifikia ilmu yake.
Ai mama.
Lakini mimi nampa nasaha tena na nitamrekebisha tena ya kwamba kama yeye alikaa darasani na akasoma, basi na wenzake pia wamekaa darasani na wamesoma, na huenda ikawa hayo anayoyajua yeye wenzake wanayajua zaidi, na ndio uhalisia huo wa fauqa kulli dhi ilmin alim, kila palipo na mjuzi kuna mjuzi zaidi. Katika video ile ambayo ilikuwa akimjibu Muhammad Bachu, nami sitaki niingilie maudhui aliyokuwa akajadiliana, alisoma aya inayopatikana katika Suratul Ankabut aya ya 65, aya ambayo inasema fa idha rakibu fil fulk da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Katika aya hii kama ambavyo nimeelezea katika video ile iliyotangulia, Sheikh Yusuf Diwani alifasiri neno Allah kwa maana ya miungu ya kishirikina, na mie katika kumweka sawa nikamwambia ya kwamba neno Allah hapa halijatumika kwa maana ya miungu ya kishirikina, lakini tu haijatosha kwa kusema hivyo, nikamwekea shawahid za maulama wa tafsiri ya Qur'ani kama vile al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, nikamwekea At-Tabari rahimahullah, na vile vile pia katika Maalimu Tanzil Al-Baghawi, Allah wote awarehemu, jinsi walivyoifasiri hii aya. Na nikamwambia sitomgusa Ibn Kathir kwa sababu huyu ni katika mashekhe wa Kiwahabi, lakini naye katafsiri hivyo hivyo na wengineo. Lakini pia nikamwambia neno Allah ndani ya Qur'anul Karim halijawahi kutumika kwa maana ya miungu ya kishirikina. Lakini nikaona haitoshi kwa sababu ilmu ni pana, pengine kuna sehemu aliogelea, sisi hatukufika vina hivyo. Nikamwambia basi umeilipata wapi neno hili kwa maana hii? Au ni mfasiri gani ametafsiri hivi? Au ni shekhe gani umemsikia? Au nani kakusomesha? Nilitarajia shekhe wangu, kakaangu huyu angekuja kuwekea umma bayana, mashekhe wangesikia wakamsawazisha neno Allah katika tu hawa mashekhe ambao wameandika tafsiri tarjama tu ya kawaida kama Abdullah Farsi Allah mrehemu, Muhsin Barwan naye kadhalika, wametafsiri hivyo, lakini wameenda dipu zaidi na kuweka ya kwamba neno Allah haliwezi kufasiriwa kuwa Mungu bali Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya Mungu hata miungu mawe inaweza ikawa, lakini Mwenyezi Mungu haliwezi kufasiriwa kwa namna hiyo, na ni makosa. Kakaangu Sheikh Yusuf Diwan, kima cha ilmu yako kitadharaulika na utaonekana hujui, kumbe unajua, lakini kibri tu, jeuri tu ya pindi unapokosea hutaki kukosolewa, kujiona wajua kuliko chochote, utadharaulika, utashuka hadhi, kwa sababu hata wanafunzi unawasomesha ambao unawaweka ubaoni, unawapa ya kweli, lakini kuteleza sehemu ambazo hazivumiliki, na wao watakuwa wanarejea, hao watakutoa thamani. Lakini ndugu yangu mtazamaji, sasa majibu matukufu ya Sheikh Diwani yamenisikitisha. Katika kuanza kumnasihi, nilisoma aya inayopatikana katika Suratul Isra aya 36, ambayo aya hiyo inasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, ya kwamba asifutu jambo ambalo hana ilmu nalo. Na katika hili shekhe, huna ilmu nalo, anekusikiliza tu anajua kama hapa shekhe hana ilmu nalo, labda kama itakuwa kuna nuru ndogo ya ilmu amenyimwa, lakini kama ana nuru ndogo tu ya ilmu anajua kwamba hili jambo shekhe huna ilmu nalo, kaa pembeni, chunga hadhi yako. Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu sharif anasema kafa bilmar'i jahla alla ya'rifa qadara, yamtosha mtu kuonekana ni mjinga pindi atakapokuwa hajui nafasi yake, cheo chake, hadhi yake, wadhifa wake. Inatosha kuonekana ni mjinga, inatosha kudharaulika. Sasa shekhe huyu katika hii aya ambayo niliisoma na tafsiri ambayo nimempa yaonyesha pia ni mwalimu, lakini hana kiwango cha kuwa mwalimu. Maana hata kusomesha pia hajui mbinu za kusomeshea.
Na hili leo nampa faida, achukue. Chukua hili kakangu. Mwalimu anaposomesha darasani anatakiwa awafahamishe wanafunzi kulingana na ufahamu mdogo kabisa wa mwanafunzi darasani, ili kusudi akielewa yule mwenye ufahamu mdogo zaidi, mwenye ufahamu mkubwa atakuwa akashaelewa. Hii ndio mbinu rahisi ya kuweza kulifanya darasa lifahamu. Kwa mimi nilivyofasiri kwamba inna sam'a wal basara, hakika macho, hakika masikio na macho, amesema kwamba hata as-sam'a wal basara sio macho wala sio masikio. Aende akakariri alafu atafute mtu amsomeshe. Sasa mimi nakurejeshea tena wewe, kakariri alafu rejea tena darasani ukasomeshwe, maana yaonekana umtupu mno katika tarjama ya kawaida ya Sheikh Al-Muhsin Barwan, tafsiri maarufu hii. Yeye anafasiri hivi: wala takhfu ma laysa laka bihi ilm, wala usiyafuate usio na ujuzi nayo. Inna sam'a wal basara wal fuada, hakika masikio. Wewe wasema hapa tafsiri yake sio masikio. Sheikh Al-Muhsin Barwan, una elimu kuliko shekhe huyu wewe? Umjuzi kuliko huyu wewe? Wajua kuliko huyu wewe? Rudi darasani. Sasa shekhe anasema hakika masikio na macho na moyo, ambayo ndo maneno niliyopita mie. Sasa wewe nikuulize kwamba hapa si macho wala si masikio wala si moyo, itakuwa ni nini? Hebu njoo uwaambie watu. Wakafa bilmar'i jahla alla ya'rifa qadara, yamtosha mtu kuwa mjinga pindi akiwa hajui kiwango chake. Umdogo shekhe, shekhe, kibri kitakumaliza shekhe, kibri kitakufanya ushuke hadhi, maana kila unavyofurukuta ndivyo makosa yako ya waziwazi yanaonekana. Sote twakosea, lakini wewe wapapatika sehemu ambazo unarekebishwa, hutaki kurekebishika, na kila unapopapatika wazalisha makosa mengine. Sasa huyu ni Al-Muhsin Barwan, wajuzi huyu. Labda nikurejeshe kwa wanachuoni wa zamani zaidi, maana wewe unadhania kwamba ilmu yapatikana kwenye mijeledi, humo ndo kuna ilmu. Ufunguliwe vitabu vikubwa kubwa kama hivi, ndo wajua kwamba hapa mimi nimesoma. Ngoja twende huko huko, nikupeleke kwa mwanachuoni huyu hapa Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Katika kutafsiri aya hii amesema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Anasema mwanachuoni huyu, fihi sittu masaila, ndani yake kuna maswala sita. Katika hayo sita na kupeleka katika swala la sita, asema asadisa qauluhu ta'ala, la sita ni kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema inna sam'a wal basara wal fuada mpaka mwisho. Anasema ai yusalu kullu wahidin minhum amma iktasaba. Al-Imam Al-Qurtubi anasema kwamba kila kimoja miongoni mwa hivyo vilivyotajwa kwenye aya ambavyo ni macho, masikio, macho na moyo, anasema vitaulizwa kutokana na kile ambacho kimechuma. Labda itakuwa hapo utasema sasa, mbona macho sioni, mbona moyo siuoni? Anasema falfuadu Yusalu amma ftakara fihi, moyo utaulizwa kutokana na kile ambacho umefikiria, wa'taqadahu, na kuitakidi. Itakidi, itikadi yakaa wapi? Unapoitakidi kitu unaitakidi wapi? Moyoni. Kwa hiyo moyo utaulizwa jinsi ulivyofikiri na kuitakidi. Na tukisema fuad, kwa mujibu wa wanachuoni, inaweza ikafasirika kwa maana ya akili, inaweza ikafasirika kwa maana ya moyo. Ulitaka tafsiri hiyo labda ndio ujue kama umefasiriwa kiilmu. Sisi tuangaliwa na watu wengi ambao ilmu zao ni za chini. Kwa tunapotukisema tafsiri za juu hawawezi kutuelewa. Tena anasema al-Imamu al-Qurtubi, wasamaa, na masikio, walbasara, na macho, amma raa min dhalika, kutokana na vile ambavyo macho yameona, wasamia, na masikio yamesikia. Kila kimoja kitaulizwa. Hiyo tafsiri ya kawaida, hata al-Imamu al-Qurtubi amepita hivyo. Sasa pengine ulitaka ile wasalil qarya, kiulize kijiji, kwa maana ya kwamba kuegemezwa kitu katika sehemu ambayo si yenyewe. Sasa tunapoambia watu hapa kuna majazul aqli, hawa wanaotusikiliza hawajui neno majazul aqli. Au tukiwaambia watu kuna istiara, hawajui neno istiara. Tukisema jamani hapa ni majazul lughawi, hawajui, maskini ya Mungu. Hii jamani, hii ni tashbihi, hawajui, maskini ya Mungu. Kwa lazima utafsiri katika kiwango cha chini ili kila mmoja aweze kupata faida. Allahu akbar. Haya, twende huko nako kutaka wewe, pengine ndo uone kama umeambiwa. Mwanachuoni huyu Arrazi Fakhruddin, yeye anasema dhahirul aya yadullu ala anna hadhihi aljawariha mas'ulatun. Dhahiri ya aya, yani ukiisoma tu kikawaida alfadhi zake, kalimati ambazo zipo pale, utaona kabisa kwamba yajulisha wazi ya kwamba hivi viungo vitaulizwa. Sasa kwa mujibu wa mwanachuoni Fakhruddin asema kwamba vitu visivyokuwa na akili haviulizwi. Lakini je, Mwenyezi Mungu hawezi kuvisemesha vitu ambavyo havina akili? Katika suratu Yasin Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum. Leo nakhtimu ala afwahihim, tutafunga vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na tutasemesha mikono yao. Kwa hiyo mikono itasemeshwa, itaulizwa. Watashhadu arjuluhum, miguu nayo pia itatoa ushahidi. Kwa si ajabu kwa Mwenyezi Mungu kwamba atauliza masikio na macho na nyoyo siku ya Kiyama. Hakuna ajabu, kwa sababu ili kashalibainisha katika Qur'anul Karim. Lakini kwa tafsiri ya Fakhruddin, tafsirul ijtihadi, anasema alwajhu alawwalu anna almurada anna sahiba as-sam'i walbasari walfuadi huwa almas'ul lianna as-su'ala la yasihhu illa mimman kana aqila. Hii pengine ndio tafsiri ulioitaka wewe kwamba hapa si masikio sio macho, ni nini? Ni kwa maana ni sahibu sam'i walbasari walfuadi, ni huyu mtu mwenye masikio, macho pamoja na nyoyo au akili, ndio atakayeulizwa ulitaka hivi.
ili uonyeshe kwamba wewe ni mjuzi wa balagha. Hiyo ni tafsiru al-ijtihad. Kwa hiyo anasema Fakhruddin kwamba anna almurada anna sahiba sami, kwamba hakika makusudio ni kwamba yule mwenye masikio na macho na moyo, awe ni mtu awe ni jini, huwa almas'ulu, ndiye atakayeulizwa. Lianna suala, kwa sababu lile swali au kuulizwa, la yasihu illa mimman kana aqila, halitaswihi au hakuswihi isipokuwa ni kwa mtu mwenye akili. Huwezi kuuliza vitu visivyo na akili, lakini Allah aweza kuuliza kitu ambacho hakina akili na kikatoa majibu sahihi, aweza. Kwa hiyo rudi darasani, kama ulisema kwamba na kariri kwa nitafute watu wa kunisomesha, mimi nakwambia kwamba wewe sasa ndo wakariri, katafute watu wa kukusomesha. Lakini si hilo tu, yaonyesha kama umesomeshwa pia, aliyekusomesha kakudanganya, na kama umejisomesha mwenyewe basi hukufahamu. Lakini jengine ambalo ni la tatu na kubwa zaidi, yaonyesha hata neno shekhe hukuitwa na walimu wako, ulijiita mwenyewe. Yaani unapingana na wanazuoni. Kila kitabu kikifunua kinaweka wazi, wewe unapinga. Aibu kubwa ya ajabu. Shekhe Yusuf Diwani, nimeona klipu Mkristo padri anatetea tafsiri yako. Sasa wewe sio Mkristo. Mimi nina wasiwasi pia itakuwa wewe unashirikiana na mapadre, maana video ulioiweka kuthibitisha Allah kwamba si Mwenyezi Mungu pale, umeweka boti iliyopinduka, wakawa watu wanaita Yesu Yesu, kwa maana ya kwamba hata Yesu anaweza akawa Allah. Shekhe kasome, alafu hao wanafunzi unawasomesha, usiwapotezee muda, waache wakatafute mwalimu mjuzi awasomeshe. Lakini cha mwisho nawaambia umma ambao wananitazama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Bwana Mtume anasema jambo ukiliegemeza kwa mtu asiyekuwa na ilmu nalo, subiria mabalaa na kuangamia, subiri kiyama. Na hili jambo ambalo Sheikh Yusuf Diwani kaliingia kuminyana na huyu ndugu yake mdogo wake Sheikh Muhammad Bachu, ni jambo ambalo hana uwezo nalo. Awapishe watu wenye kima cha ilmu wabishane na huyu Sheikh Muhammad Bachu, yeye akae pembeni, la sivyo atapoteza watu. Leo kashafikia Allah, kumbe aweza kuwa Yesu. Haya, kesho atasema Allah aweza kuwa yeye. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.